Unaitwa Mo Arena.
Na Na mzee hapa tumalizie hii.
Umeelewa vizuri?
Jumatatu kuna mechi bana.
Yeah.
Yanga dhidi ya Azam. Unaizungumziaje hiyo? Feisal alitamka neno moja tu kwenye moja ya interview kwamba nisipowafunga Yanga naacha mpira.
Mimi na mawili nimemtengezea huyo mwamba. Na mawili hii clip hii haipate hii. Afanye anavyojua. Hii clip yani hata kunitumia katika akaunti yake.
Namba yake ninayo mimi.
Hata akaunti yake. Nimemtengezea vitu viwili. Kwanza afungi goli.
Kilinge huyo anazungumza.
Kwanza afungi goli. Sawa eh? Akifunga goli huyu mimi naenda kuoga mavi Azam Complex. You unaelewa vizuri? Naenda kuoga mavi Azam Complex. Akifunga goli. Huyu afungi goli. Na kama mganga wake kamwambia, narudia tena. Mganga wake kama kamwambia ili we mpira wako uinuke wafunge Yanga, na mimi mzee wa Kilinge nishonidhibiti. Huyu mimi nataka nimpoteze sasa. Huyu mimi nampoteza.
Nani
Huyu Feisal? Mimi nampoteza katika ulimwengu wa soka. Nimeshaongea na mzee wa Kilinge. Na kama siku yani siku yoyote na mechi yoyote akarogwa goli likaingia akafunga yeye la Yanga. Kama atacheza mpira sio mimi. Kama atacheza mpira sio mimi. Ataoza mguu na huyu atakaa kwao milele na milele na hatapona. Kama yeye kazaliwa kule.
Feisal omba msamaha mapema.
Mimi nakwambia naweka ahadi, naweka ahadi. Naweka ahadi. Huyo mganga wake sasa nimemtengezea mawili, mimi sio mpumbavu. Ule udhamini niliopata mimi kupeleka pesa kwa mzee wa Kilinge, nimepeleka pesa kweli kweli. Na imeshaenda pesa. Tumemtengezea huyu mwamba, mimi mzee wa Kilinge mzee nimemwambia, kwani huna cha kumfanya mtoto sasa hivi? Sababu nishochoka naye sasa hivi. Ambako ilikuwa tunamlealea. Kuna watu waliniomba msamaha. Walisema mwachie kidogo acheze mpira. Mwachie kidogo acheze mpira.
Ila aache dharau.
Dharau sasa zimekuja. Sasa yeye kama kaeka ahadi goli afungi. Na kama Mwenyezi Mungu atapanga kuingilia kati, hapa namweka Mwenyezi Mungu sasa. Kama Mungu ataingilia kati akafunga goli, huyu mguu utaoza. Utaoza. Mimi nimesema mguu Feisal utaoza. Atalala pale kule kwao Zanzibar. Na atakata mguu. Achezi mpira wake Mungu tena mimi nakwambia.
Mzee wa Kilinge, kwa nini usimsamehe bwana mdogo?
Unajua huyu mpumbavu. Katika mtu mpumbavu huyu mpumbavu. Feisal mpumbavu sana. Jina tumetengeza sisi wenyewe, maskini ya Mungu. Jina tumembrand sisi wenyewe. Tumempaisha sisi wenyewe. Tumempeleka juu sisi wenyewe. Tumempa malezi sisi wenyewe aliko bora. Sawa, umeondoka kwa mikiki mikiki. Bado tu yani bado tu unabifu nayo timu. Yani wewe ulisema tukuache na maisha yako. Tumekupa huru, umeenda na maisha yako. Sawa? Leo hivi unataka nini? Unachokitaka unataka kitu gani? Unachotaka unataka kipi?
Anawatambia tena.
Unatutambia, unaweka ahadi kubwa kama hiyo. Mchezaji ukiweka ahadi kama hiyo ujue umeenda kuloga, huna chochote kile. Kwa sababu kama hujaenda katika sehemu hiyo husika, kama hujaenda katika sehemu hiyo husika kwenda kufanya kitu ambacho ulichoenda kufanya kuloga, usingeongea kauli hizo. Huyu kaenda kuloga. Huyu kaenda kuloga na kahakikishiwa kwamba atafunga goli, na kaambiwa atafunga goli ndio nyota yake itapanda. Sasa hii nyota yake inaenda kukupanda. Wallahi mimi nakwambia huyu hapa, huyu aendi munchwali, huyu atakata mguu na mguu utaoza.
Ili asicheze tena.
Kama Mungu ataingilia kata atapata goli Feisal. Mimi mguu huyu namloga mpaka unaoza, mpaka unaoza katika mtego nilionitegea Feisal. Na klipu mumtumie. Kama naona mkwala
au abadilishe uwanja.
Kama naona mkwala, kama naona mkwala, aitunze klipu, akae, Mwenyezi Mungu aingilie kati afunge yeye goli.
afunge.
Mungu aingilie kati kwa sababu nimesema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Utasababisha hata mkiweka shati kwenye goli Feisal apige pembeni.
Na kuambia vipi? Mimi kukutaka Azam wampate huyu mchezaji, wamfaidi huyu mchezaji. Narudia tena. Azam narudia tena. Kama mnataka mchezaji mumfaidi, mcheze naye kwa muda mrefu na maisha yake yaende vizuri, asifunge goli siku hiyo.
Asifunge goli. Feisal mimi namuomba tu. Asifunge goli. Sio namuomba yeye kwamba ndio namuomba chini, mimi namuomba ridhaa asitufunge, ajinusuru katika maisha yake.
Yaani ajinusuru tu.
Yeye hajinusuru katika karia yake na maisha yake na wazazi wake, na asifunge goli.
Asifunge goli.
Yaani kama anataka kujinusuru asifunge goli, na kama anataka jinusuru atokee benchi.
Ah, atokee benchi.
Mimi yani mimi ninakupa mawili haya. Haya wazingatie, zingatia.
Kwa mtego ni aanze au atokee benchi?
Kama sababu akianza benchi mimi naamini hatacheza kwa morali. Akianza atacheza kwa morali apate goli. Sasa mimi nimesema kwa uwezo wa kibinadamu huyu afunge goli. Kwa uwezo wa kibinadamu ilivyodhibiti Feisal ili asifunge goli, maana yake atafunga goli. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatoa kumpeleka mimi kwa binadamu kutoa kusema wewe sio ndo Mungu. Nampa Feisal goli. Lakini kumpa kwake na mtihani wa kwako ulioomba na kukubalia. Kwao kama walikuwa ugali na sukari, watakula ugali na maji ya chumvi ya bahari. Kwa sababu itakuwa hafanyi kazi tena duniani. Yaani itakuwa yeye sasa tumpeleke wale Azam wale watampa baskeli ya viwete. Watampelekea ile baskeli ya viwete, watampelekea atafanya pale. Sasa mimi ukiniambia katika mchezo huu ahadi yake aliyoweka, mimi nimeweka kiapo changu na yeye. Yeye kaweka kiapo na mimi niweka kiapo. Aina mbili.
Kiapo juu ya kiapo.
Kiapo zaidi ya kiapo. Ina maana tunaenda battle to battle, battle to battle, one by one. Anapokanyaga ndo ninapoweka mimi mguu. Anaponyanyua mguu ndo ninapoweka mimi mguu. Nilimsamehe. Nilikuwa nimemloga kidogo tu mpira asiucheze sana. Nilikuwa nimemloga kidogo ili asiendelee katika mpira jina lake sana.
Katika mpira.
Sasa mganga wake kaenda kwa mganga uko sijui Matemwe, sijui kaenda sijui Nungwi, maana sijui unaweza sijui mganga wake wa Nungwi.
Pemba chake chake huko.
Sasa mimi ninachomwambia kitu kimoja. Kama hajaenda Nungwi basi kaenda sehemu moja huko wanaita sijui wanaita wapi ile? Sijui Kiwengwa kule kulikopo na mganga.
Ndo kuna wataalamu wataalamu.
Umeelewa vizuri? Sijui kama sio Kiwengwa basi huko Matemwe. Mimi huyu nataka nimwambie kitu kimoja tu. Kitu ambacho cha kumfaa. Ahadi akaipangue, ahadi Feisal ibadilishe.
Abadilishe.
Ahadi ambayo aliyoweka Feisal haitoe, aweke ahadi nyingine ambayo lolote linaweza likatokea.
Aseme lolote linaweza.
Umeelewa? Lakini angesema labda kitu kimoja, natamani nikiwafunga Yanga ningefurahi zaidi. Angesema hilo neno hilo.
Tungemsamehe.
Umeelewa? Hilo mimi nisinge kumbe huyo akitufunga ina maana timu yake ya zamani atafurahi zaidi, basi mimi ningepoa. Sawa, siku kila mtoto mchezaji, timu aliyotoka lazima ikomeshe. Hata Morrison akitaka kuikomesha Yanga, akina kuweka ahadi. Alisema natamani. Na yeye angesema natamani mimi niwafunge timu yangu ya zamani. Umeelewa vizuri? Na yeye angesema hilo. Lakini kasema naweka ahadi, lazima niifunge Yanga, na mimi namwekea ahadi Feisal. Wewe huwezi kuifunga Yanga. Kama mimi Mzee wa Kilinge nipo, haifungi Yanga. Na kama Mungu atasema naingilia kati, atasema anaingilia nini? Anaingilia kati, basi anaweza akapata goli. Na kama akipata goli, basi mguu atafanyaje? Utaoza. Hii ni ushauri ambao mimi naweza nikampa katika mpira. Mchezaji mwenye akili aweke ahadi. Wewe huwezi kuweka ahadi kubwa kama hiyo. Unaweka ahadi mpaka unajimaliza kusema mimi naweka ahadi, lazima nikikutana na timu fulani na lazima niwafunge. Huo sio uchezaji sasa huo. Huo sio uchezaji. Wewe unaenda kwenye nini? Unaenda, maana yake umeenda kwa mganga, kakupa ushauri, kakudanganya, unaingia pale, unasema sasa naenda kaweka ahadi.
Amekudanganya.
Huyo anafuata njozi za Yanga na nani Ngasa kuambia Simba kwamba nisipowafunga goli nyumba zangu njooni mchome moto.
Moto.
Sasa na huyu kaenda kwa Yanga ndo kaenda kusafiri na hilo. Sasa pale Ngasa kuwa na bifu na watu wa Simba, hakuwa na bifu na watu wa Yanga, nasema watu wa Simba, hakuwa na bifu na watu wa Simba kwamba alitoka timu fulani kwenda timu fulani kwa mabifu.
Yeye aliongea.
Aliongea kama timu za watu watani. Sawa. Ila huyu anaongea kwa bifu. Kwanza alisema engineer aondoke, yeye ndo abaki. Sasa nilimsamehe, mimi nataka nimloge mguu. Nataka nimloge mguu bila ubishi.
Mzee wa Kilinge, tumalizie hapa. Simba kwenye mchezo ambao walikuwa wanaucheza jana, kila